Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na hadith katika mlango wa tahara, hadithi ya nne. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: idha tawaddaa ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyantathir wa man istajmara falyutir wa idha istayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fi al-ina'i thalatha fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu. Wa fi lafdhi limuslim falyastanshiq, wa fi lafdhi man tawaddaa falyastanshiq. Naam, hadith adhim. Abi Hurairah radhiallahu anhu anasimulia asema ya kwamba anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, idha tawaddaa ahadukum, anapotawadha moja wenu, falyaj'al fi anfihi ma'an, basi aweke maji katika pua yake, aingize maji kwa mapua, kisha atoe. Akasema tena, waman istajmar falyutir, na mtu anapofanya istijmar basi afanye witri. Na istijmar ni kile kitendo mtu ashamaliza, ashaenda, ashakidhi haja zake, akatumia idha tishu au mawe wama ila dhalika. Mtume anasema mtu kama yule afanye witri idha 3, 5, 7, yani mtu asitumie mawe mbili ama tishu mbili akawa anajifanya istijmar nayo, lazima afanye witri. Na kadhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa idha istayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalatha, na mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini basi aoshe mikono zake kabla hajaingiza ndani ya chombo mara tatu. Yani mtu akiamka asubuhi, Mtume anatufundisha ya kuwa ukishaamka asubuhi usiingize mkono wako kwa vyombo ama kwa chombo chochote kile mpaka uoshe mara tatu mkono wako. Akasema fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la yadri aina batat yaduhu, basi mmoja wenu hajui mkono wake ulala wapi, ama mkono wake ulishika nini na nini usiku wakati amelala. Hii hadith kuna masail, na hadith kama hii, hadha alhadith fihi ثلاث جمل. الجملة الأولى فيما يتعلق في قضية الاستنشاق والاستنثار، والجملة الثانية، جملة ya kwanza kuna kadhia ya mtu kuingiza maji kwa pua then atoe, na jumla ya pili Ni kule kufanya alistijmar, mtu kujisafisha kwa kutumia tishu au mawe wa maila dhalik. Na jumla ya tatu, ghaslu lyadaini ba'da alistinqadhi min an-nawmi, ni kule mtu kuosha mkono wake akiwa amamka usingizini, kabla hajashika chochote kile, basi awe mwenye kuosha mkono wake. So tutaanza masala ya kwanza ama jumla ya kwanza ambayo inasema qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam, idha tawaddaa ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an, anaposhika udhu mmoja wenu basi aingize maji katika mapua yake, thumma liyantathir, kisha baada hapo atoe. Hadhihi aljumla, hii jumla kama hii, istudilla biha ala anna alistinshaq wajib, yani kule mtu kushika udhu afu akawa anaingiza maji kwa mapua ni wajib, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara biha, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliamrisha. Kadhalik wala yaamuru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala yaamuru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa biwajib li asli al-ibadat. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haamrishi kitu isipokuwa ni lazima kwa katika zile ibadat. Wama thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tawaddaa qat illa watamadmada wastanshaqa, ilithibiti ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi tawadha isipokuwa alikuwa anasutukua mdomo na alikuwa akiingiza maji kwa mapua then akawa anatoa. Fadalla anna alistinshaq wajib, yani ikajulisha ya kuwa kule kuingiza maji kwa mapua ni lazima. Almas'alatu thaniya, masala ya pili, nastafidu min hadha alhadithi aidan, tunapata faida kwa hii jumla ya kwanza, sifatu alistinshaq, sifa ya istinshaq, vipi mtu anaingiza maji kwa mapua. Lahu sifatani, ina sifa mbili, sifatu alkamal wa sifatu alijza. Kuna sifa imekamilika na sifa ya yenye inajuzu. Sifatul kamal fasayati alhadithi insha Allah, sifa ya ukamilifu insha Allah tutazungumzia kwa hadithi ambayo kwamba itakuja. Wayahumuna huna sifatu alijza, lakini sasa tuna muhimu sana kuzungumzia sifa ya ijza, ay aqallu sifati min sifati alistinshaq, ambayo kwamba sifa ndogo zaidi katika sifa ya istinshaq, allati yusamma fa'iluha mustanshiq, ambao kwamba mwenye kufanya kitendo kama ile ataitwa mustanshiq, na nayo ni huwa ay yaj'ala fi anfihi ma'an, ni kile kitendo mtu tu kuweka maji katika mapua. Na inatokea sometimes mtu ni mgonjwa, kuna vidonda katika mapua yake, basi akawa basi anaweka tu maji, anagusisha maji katika mapua yake, basi mtu kama yule anakuwa amefanya istinshaq. Wa sifatul kamal, na sifa iliyokamilika ni mtu ambaye achote maji akaribishe kwa mapua yake, alafu avute, alafu atoe ndani. Kama mtu ako salama, ana shida kwa mapua yake, basi nafaa kwake aingize maji kwa mapua alafu avute ndani alafu atoe, basi hiyo ni kamali, imekamilika. Kwa hivyo insha Allah lazima tujitahidi katika kushika udhu, hasatan istinshaq. Unakuta mtu si mgonjwa lakini haingizi maji kwa mapua, avuti, na ina faida. Mtu akiingiza maji kwa mapua anapata faida gani? Katika hadith Mtume anasema Mtu anasema Mtume Muhammad sallam, majini hulala ndani ya mapua, majini mashaitani baadhi yao wanalala ndani ya mapua. Mtu akiingiza maji kwa mapua yake then avute, basi anafukuza majini au mashaitani ambao kwamba yanaenda ndani ya mapua. Sometime mtu anasema nikivuta maji labda itaninyonga ama itaniumiza mapua, anasikia uchungu. Kule kusikia uchungu inakuwa inakutibu baadhi ya maradhi kama majini, mashaitani zinakimbia, kwa sababu Mtume anasema baadhi ya majini zinalala kwa mapua ya wanadamu. Kwa hivyo inshallah hadithi bado tunaendelea nayo. Tumechukua jumla tu ya kwanza ya kuwa al-istinshaq, kuingiza maji kwa mapua. Next time inshallah tutazungumzia kipande kingine. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa barakallahu fikum.